Waziri wa elimu Profesa George Magoha anasema kwamba wanafunzi wote watatakiwa kuvaa maski hususan katika mazingira ambayo itakuwa ni vigumu kuzingatia sheria ya kuwa umbali wa zaidi ya mita 1. Pamoja na hayo, takriban shilingi bilioni 8.2 kutoka katika Benki ya Dunia zitatumika katika kuboresha miundo msingi kwenye baadhi ya shule katika kaunti 30. Mwandishi wetu wa masuala ya elimu Sharon Baranga amerejea kazini na hii hapa taarifa yake.
Kwa kawaida, darasa hili linapaswa kuwa na wanafunzi 40. Lakini tangu kuanzishwa kwa elimu ya bure katika shule za msingi za umma, idadi iliongezeka hadi 100, na kuna nyakati ambapo idadi hiyo huongezeka. Hii ndiyo taswira katika shule nyingi za umma. Na sasa serikali imejipata njia panda kutokana na sheria ya kuhakikisha kuwa kila darasa linatumika na wanafunzi wachache ili kuzuia usambazaji wa virusi vya korona.
The elephant in the room is the social and physical distancing. All the children must have masks. If the social distancing is not achieved, all children must have masks.
Tayari kuna mipango ya kuboresha miundo msingi katika shule za umma kutoka kaunti 30, hii ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kufungua taasisi za elimu.
We have the SEKIP money, which is about 8.2 billion from the World Bank. I think they are opening tenders sometime this week, and we are going to accelerate. That is supposed to improve the infrastructure level in about 30 counties. And some of these monies will go directly to toilets and to labs and to classrooms.
Mbali na hayo, serikali itasambaza maski na sabuni kwenye shule zote wakati wa ufunguzi. Hata hivyo, Waziri Magoha alisema kuwa vyuo vya kiufundi vina uwezo wa kufungua, kwani wameshauriwa kuandaa ratiba zitakazoruhusu wanafunzi kusoma kwa zamu. Baadhi ya vyuo vya kiufundi vina uwezo wa kutengeneza maski na vyeuzi. Huku serikali ikitarajia kufungua taasisi za elimu ifikapo mwezi wa Septemba mwaka huu, Waziri wa elimu Profesa George Magoha anasema kuwa italingana na iwapo visa vya maambukizi ya virusi vya korona vitapungua nchini. Sharon Baranga, NTV, Nairobi.